Patrick Peter alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2010. Alikuwa ni mtoto wa taifa. Nyota yake ilikuwa imeanza kung'ara mapema sana kiasi kwamba watu mbalimbali pamoja na makampuni yakaanza kumtumia kwenye matangazo na filamu tofauti, lakini nyota yake imezimika ghafla kwenye dunia yetu hii ya mwili na nyama.
Salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safi.
Mtoto Patrick alikuwa akimpenda sana Mungu hata kupelekea kubadilisha kabisa historia ya mama yake na kumtaka mama yake kuokoka na kuanza kusali ili kutokukaa mbali na Mungu na kukaa mbali na dunia. Kuwa karibu sana na Mungu kulifanya mtoto huyu kupenda sana kuimba nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa na wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili, kitu ambacho kinawaumiza sana watu wengi, hasa wanapoona video za mtoto huyu ambaye kifo chake kimegusa mioyo ya watu wengi.
We bow down and worship you. Yeah. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yeah.
Rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu.
Usiwe na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Jambo la kuniangamiza, majeshi yalo upande wangu ni mengi sana, siteketei na ninadumu. Sigarikishwi, upo nami, misiteketei.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, naamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Musa akaambia Waisraeli wasimame, wasiogope, utaona uokovu wa Bwana unaofanyika leo. Hao Wamisri unaona leo, hautaona milele.
Salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safi.
Hata hivyo, kuondoka kwa Patrick kunaacha funzo kubwa kwa kila mmoja wetu kwa namna ambavyo mtoto anaweza kubadilisha maisha ya mzazi, kuleta upendo baina ya watu na hata kuunganisha jamii kwa ujumla. Patrick hakuzaliwa hivyo, hakuzaliwa akiwa kilema. Patrick alianza kuugua ghafla, na kutokana na mahojiano baadhi ambayo mama yake aliwahi kufanya enzi za uhai wa Patrick, alieleza hivi: tuliamka siku moja akawa hatembei, anatambaa tu. Nilijua anatania, lakini hali iliendelea kuwa serious. Nikampeleka hospitali ya Aga Khan, akafanyiwa vipimo, nikaelezwa ana maumivu tu, baadaye atakuwa sawa, lakini bado hakupona. Nikampeleka katika hospitali ya Sanitarian akafanyiwa uchunguzi, ndipo akaniambia nimpeleke Muhimbili kwa uchunguzi zaidi. Muhimbili, baada ya kumfanyia uchunguzi, Walifanyia operation na kumwekea vyuma kwenye mapaja, huku akiniambia anatakiwa kuongezewa madini ya calcium, lakini baada ya muda vile vyuma vikawa vinatunga usaha, ikabidi wafanye operation ya pili na baadaye ndipo wakafanya operation ya tatu na kumwekea madini hayo. Madaktari wakamwambia mama yake kuwa baada ya kuangalia maendeleo yake atatakiwa tena kufanyiwa operation ya nne na ya mwisho ambayo ndio ingemsaidia akarudi kwenye hali yake ya kutembea, lakini ingegharimu milioni 25 mpaka milioni 50. Mwenyewe anaeleza kuwa zilikuwa ni pesa nyingi ambazo nilifahamu kuzipata kwa haraka ulikuwa ni mtihani mzito, lakini jambo la kushangaza, wakati mimi naumiza kichwa juu ya fedha hizo, mtoto yeye kila mara alikuwa ananiambia tu kwamba mama, ukiokoka basi mimi nitapona. Aliendelea kuniambia hivyo kwa siku kadhaa. Walikuwa wakiniambia usiku nikipitiwa na usingizi, Patrick alikuwa anazungumza peke yake na kudai kwamba anazungumza na malaika, hali iliyopelekea yeye mwenyewe kumshukuru Mungu na kukua karibu zaidi na Mungu, yaani huyo mama yake Patrick, Rose Alphonse ama maarufu kama Muna. Hata hivyo, akiwa anafurahi maisha hayo ya wokovu, hivi karibuni mwanaye Patrick alizidiwa na kupelekwa kwenye matibabu Nairobi, Kenya, alikobainika kuwa alikuwa na uvimbe kwenye ubongo. Jumanne usiku alifariki dunia. Pumzika kwa amani, Patrick. Maisha ya Patrick kwa ujumla ni fundisho kwa kila mmoja wetu chini. Unaweza kuona namna ambavyo Patrick amebadilisha maisha ya mama yake na namna ambavyo ameunganisha watu na namna ambavyo alikuwa karibu zaidi na Mungu. Ni mtoto wa pekee. Ni mtoto ambaye kwa namna moja au nyingine, katika mazingira ya wazazi au katika mazingira aliyokuwa nayo, ilikuwa ni rahisi sana kuwa karibu na dunia kuliko kuwa karibu na Mungu. Lakini Patrick alikuwa karibu zaidi na Mungu.
Huko nyuma Patrick sikumlea kwenye mazingira ya dini kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa sio mtu wa kuwa wa dini. Yaani unashaona wale watu ambao zamani ukiwa na matatizo ndo unakimbilia kusali, yani kumuomba Mungu akusaidie.
Ila usiku unaamka, Mungu Baba naomba nisaidie.
Mungu nisaidie. Lakini nilivyokuja kuingia kwenye wokovu, Patrick pia alikuwa na vitu ambavyo mimi vilikuwa vinanishangaza.
Salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri
Basi sifa na utukufu vimrudie Mungu. Na hivi ndivyo tunavyoweza kusema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Alizaliwa mwaka 2010 lakini amefariki mwaka 2018.
salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.